Bwana, hongereni kwanza kwa ushindi wa bao 5 dhidi ya Tanzania Prison. Unauzungumziaje kwanza ushindi huo?
Bana, asante, tunashukuru. Ulikuwa ni ushindi mzuri, ushindi safi, japokuwa ulikuwa una ugumu, imekutupeleka mpaka dakika 31 kwenda kupata goli, huku tukiwa ni kama ushindi fulani hivi ambao ulianza na pressure, sababu kabla ya kupata goli tunasikia mtani wetu ambaye tunafukuzana kwenye njia za ubingwa tayari anaongoza takriban goli 2 au 3 kama sikusahau. Kwetu sisi hatuna goli hata moja mpaka dakika 31 ndio tunakwenda kupata goli kupitia kwa Mudathir Yahya Abbas. Tukaja kupata goli la pili na mwendelezo wa magoli mengine, tukaja kudominate mchezo kuanzia katikati mpaka safu ya ushambuliaji. Kwangu mimi ilikuwa ni surprise, ilikuwa ni ushindi mzuri, sababu mechi ilikuwa ni ngumu, miongoni mwa mechi ambazo zilikuwa ni ngumu zaidi ilikuwa ni mechi ile, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans anahitaji alama 3 kuendelea kujikita zaidi kileleni. Wakati huo Tanzania Prisons wao wanachokihitaji ni alama 3 pia waendelee kusalia kwenye ligi. Umenielewa, waepukane na engo ya kucheza playoff. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu pia, baadaye ukaja kuwa mlaini kutokana na mbinu za mwalimu. Kumbuka kuna wakati mwalimu alikuwa anajaribu kuongea na wachezaji kwa lengo la kufanya mabadiliko ya mbinu za kiuchezaji. Kwangu mimi, kwa jicho langu niliona kama wakati anamuita Mudathir Yahya Abbas na kumpa majukumu mengine ya kwenda kudominate sana, yani kumiliki sana mpira eneo la kati. Unaweza ukamuona Mudathir Yahya Abbas alikuwa na uwezo wa kutembea na mpira sana, anakaa sana na mpira. Wakati ule anakaa na mpira sana, ndio hapo watu wanaendelea kumfuata wachezaji wa Tanzania Prisons. Unapotumia muda mwingi kumfuata Mudathir Yahya Abbas, kumbuka kuna nafasi ziko wazi, zile zile akiachia mpira basi watu wanazitumia, tunapata magoli. Kwa hiyo tunashukuru pointi tatu zilikuwa safi, mpira ulikuwa safi.
Kuna maneno yamesikika kwa mashabiki wa Yanga wakisema mkianza 5-5 huwa zinafika mpaka tarehe 25. Hii kauli ina ukweli kiasi gani na wewe unaizungumziaje?
Kauli ya kuanza 5 zinafika mpaka tarehe 25 ni moja kati ya maneno bora sana ya kuchagiza ya sisi mashabiki. Lakini nachojua mimi, timu yoyote inapoingia kwenye mfumo unaweza ukaishona zaidi hata ya goli 5. Kwa mfano, Simba walishawahi kuingia kwenye mfumo. Mara baada ya mechi kuanza, Simba tukapata goli, wakachomoa kwa dakika 3 goli, dakika kadhaa sijui ya 5 ya 6 7 Simba wakapata goli kupitia kwa Kibu Denis. Lakini baada ya hapo wakaingia kwenye mfumo wa Dar es Salaam Young Africans, tukawashona goli 5. Kwa hiyo nategemea kuona na namuomba Mungu ajalie ya Rabbi tarehe 25 Simba tena ingie kwenye mfumo tumpige goli 7 ili bango sasa liwe kubwa sana mjini. Tulizungushe bango lile ambalo sasa litakuwa ni bango kubwa lenye thamani. Sababu ujue kumfunga mtu ambaye amekukimbia takriban mara kadhaa, mtu ambaye amekukimbia tarehe 8, mtu ambaye amekukimbia tarehe 31 kwa akakimbia kutoka CRDB Federation huko, akakimbia moja kwa moja akaenda kujifungisha huko kwa kina Singida, anakukimbia wewe, anakuogopa wewe. Alafu tarehe 15 imepangwa, anaitaka yeye tarehe ambayo sio sahihi. Alafu tarehe 25 huyo hapo watu wamekamata bana, wewe utakwenda tu kupigana tu. Uwezi.
Wao kauli yao ni kwamba hawaitambui tarehe 25.
Wakina nani wanasema hawaitambui?
Tumeona mitandaoni maneno yamekuwa mengi, mashabiki wamekuwa wengi, lakini pia hata peji za mitandao ya kijamii za Simba hawajaposti chochote kuhusiana na hiyo mechi ya tarehe 25. Nyinyi haiwapi hofu kama Yanga, haiwapi tunasema ama inaleta picha gani kwenu nyinyi mkiwa kama mashabiki wa Yanga juu ya mechi hiyo ya tarehe 25?
Siku zote ukiwa umeandaliwa pambano alafu ukaja kusikia taarifa kwamba yule mpinzani wako anakukimbia kimbia na kuogopa ogopa, hiyo inakupa confidence na kujenga, yani inakuaminisha moja kwa moja, hapa huyu mtu mimi ananiogopa kwa sababu ya kazi yangu. Sawa, mimi niwaambie kitu kimoja. Viongozi wa Simba tayari walishakubali kuleta timu uwanjani. Hao wanaozungumza ni mashabiki ambao tunasema mashabiki nafsi za uoga. Hawa ni waoga. Dar es Salaam Young Africans utaikimbia mpaka lini? Ni timu ambayo iko hapa hapa. Wewe leteni timu mpigwe za kutosha, alafu baadaye sasa mwende mkawalalamikie viongozi wenu kwa kutokusajili timu ambayo ni imara. Mimi nimewashauri ushauri mzuri sana. Wakati ujao baada ya kuwa tumekufungeni tarehe 25, ni wakati wa viongozi wenu kukaa pamoja, kutengeneza timu kwa pamoja, kutafuta wadhamini watakaotia hela. Mwende mkalete wachezaji ambao ni bora zaidi. Na nimewashauri ushauri wangu, nendeni mkamuondoe Elie Mpanzu Kibisawala, fukuzeni huyo, sio mali. Huyo hapa na kuchelewesheni mafanikio. Nendeni mkamuondoe Charles Ahoua.
Sio mchezaji mzuri ambaye anaweza akawafanya mkapata mafanikio hapo. Toeni Pinpin Kamara, ondoeni. Baba Esther fukuza, sawa. Kagoma yule pale kiungo mbovu fukuza.
Mbona umetaja wachezaji ambao inaonyesha kwa Simba wao ndio tegemezi kwa sasa hivi? Yaani wachezaji ambao kumwambia mwana Simba sasa hivi amtoe Elie Mpanzu, amtoe Kagoma, amtoe Ahoua, amtoe Shomari Kapombe ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio
Huo ujasiri wewe kwako wewe mwana Yanga kuambia Simba unawapa ushauri huo unautoa wapi, na ni kitu gani ambacho kinakuonyesha wewe wachezaji wale ni wabovu?
sababu ya kusema hivyo kwa sababu wameshindwa, watakuwa wameshindwa kuwapa mafanikio. Kwa sababu lazima wanasema kujifunza kwa mwenzako sio dhambi. Dar es Salaam Young Africans tulifanya mabadiliko ya timu mara kadhaa kwa lengo la kuitafuta timu moja ambayo itakuwa ni imara, na tulifanya hivyo. Tumejenga kikosi cha kwanza tukabomoa, tukajenga tukabomoa, tukaja kupata Yanga imara. Kwa nini wewe usiibomoe kama tulivyobomoa sisi? Sababu umefanya usajili awali, kaondoa mara ya kwanza. Umefanya usajili mara ya pili, ndio hii hapa. Ni vyema nao tena ukapunguza wachezaji, ukawaondoa wale ambao wanashindwa kukupa mafanikio. Nasema Kagoma namba 6 ameshindwa kuwapa mafanikio, Charles Ahoua ameshindwa kuwapa mafanikio, si umenielewa?
Ahoua ndio mfungaji bora sasa hivi wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa nini unasema ameshindwa kuwapa mafanikio? Mwana amefanikiwa kuifikisha timu yake fainali ya kombe la shirikisho. Kitu gani kinafanya useme Ahoua ameshindwa kuwapa mafanikio Simba?
Kuwa na wingi wa magoli alafu timu haijabeba kitu chochote, unakuwa wewe unakuwa umeweka msaada wote kwenye timu. Kwa mfano nikuulize wewe, si ngao ya jamii Simba na Yanga wamekutana, alafu Yanga amechukua, si ndio? Golini upo Diarra, golini upo Pinpin Kamara, unaambiwa ukamchukue kipa wa mafanikio pale, unamchukua nani kwenye mchezo wa ngao ya jamii? Unamchukua nani? Jibu tu kwamba utamchukua Diarra kwa sababu amebeba nini? Kikombe, tena kwa idadi ya goli moja, yeye hajaruhusu goli, si ndio? Unakwenda kwenye michuano ya CRDB Federation, umeelewa? Simba ameshiriki, Yanga ameshiriki. Pinpin Kamara ameruhusu goli tatu, goli mbili, sio? Ameruhusu goli mbili, ametoka, si ndio maana yake? Kwa ameruhusu goli moja, yaani maana kwamba amefungwa, ameondolewa kwenye michuano ya CRDB Federation. Ina maana mafanikio kwa mara ya pili anapotea, si ndio? Una Diarra, una Pinpin Kamara kwenye engo hiyo ya michuano hiyo, unaondoka na nani? Jibu, unaondoka na Diarra kwa sababu bado yupo kwenye nini? Kwenye michuano. Sasa unakwenda kwenye msimu sasa, mwisho wa msimu, Yanga bingwa CRDB Yanga bingwa NBC, alafu Simba amekosa. Pale juu unaambiwa wewe umtaje golikipa bora wa NBC, unamchukua nani? Pinpin Kamara ana clean sheet 17, Diarra ana clean sheet 16. Wewe unamchukua nani golikipa bora hapo wa msimu? Unamchukua nani?
Wewe unamchukua nani hapo?
Mimi namchukua Diarra kwa sababu ni golikipa ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu. Na ili tuwafundishe watu wasiojua, watu wanajua kwamba kuwa na clean sheet nyingi ndio msaada kwenye timu, kwamba wewe ni golikipa bora. Golikipa bora hapimwi kwa clean sheet shehe. Golikipa bora anapimwa kwa msaada mkubwa kwenye timu yake, si ndio? Yaani kitaalamu hata Ulaya wanafanya hivyo. Golikipa huyu ni bora kwa sababu amekuwa na msaada kwenye timu yake. Huwezi kuwa wewe umekosa ngao ya jamii, huwezi kuwa wewe NBC umekosa, wewe CRDB Federation umekosa, alafu unataka upewe kwamba ni golikipa bora.
Kwa maana hiyo, kwa maneno yako, tarehe 25 Simba wanawaogopa Yanga.
Tena sio kidogo, kwa sababu zimeshaonekana tayari katika uchunguzi wa kina sana. Shida ilianzia kwa wao, sawa. Na ndio maana aliyekuwa mlalamikaji mkuu unaweza ukaona alikuwa na haki kiasi gani, kwa sababu kwanza alipeleka timu uwanjani tarehe 8, Yanga alipeleka timu uwanjani, wao hawakupeleka, huku wakisema kwamba wamezuiliwa kufanya mazoezi, haki yao. Je, tukirudi kwenye sheria na kanuni, kuna sheria gani? Na viongozi wanao, yaani una mwenyekiti amechaguliwa, una wanasheria wa timu na una watu wengi sana, viongozi wakubwa sana kwenye timu yako, alafu unajua kabisa kuna kipengele ambacho kinasema hata kama umezuiliwa wewe kufanya mazoezi, lakini sio haki yako wewe kugomea mchezo. Unatakiwa upeleke timu uwanjani kipigwe, wale waliokuzuia wana faini yao, wana balaa lao, si ndio? Sasa kama viongozi wameshirikiana kwa pamoja kuto kuleta timu, ina maana kwamba wameshirikiana wana Simba wote kukimbia.
Na tarehe ilipopangwa tarehe 15, tarehe mpya tarehe 15 ilipopangwa, Yanga mlisema hamchezi na mkaprint hadi jezi.
Kitu gani kinawafanya tarehe 25 mupeleke timu wakati tarehe 15 mlitoa misimamo kwamba hampeleki timu uwanjani?
Kwanza wanaotusimamia mpira waliingia kwenye mfumo wa vurugu, mfumo wa ugomvi, mfumo wa vita. Unamtegemea Yanga, unamtegemea Simba. Huwezi kuwakutanisha hao watu ikiwa bado kuna mchafuko. Lazima kwanza ukae sehemu moja, uwatengeneze, ukae sawa. Baada ya hapo ndio kwa kuwa wote huyu anataka huyu anataka, ukiweke sawa, si ndio? Huwezi kuipanga tarehe 15 ikiwa bado kuna malalamiko yako mezani hujafanyia kazi. Dar es Salaam Young Africans walipeleka malalamiko yao pale, huku wakiwa wanadai kwamba sababu za ile mechi kuvunjika zilikuwa ni zipi? Kwa sababu wote sisi umetuambia mchezo ni saa kadhaa, sawa? Sisi tumepeleka timu uwanjani, mwenzetu ajaja, tunaomba kujua sababu zipi zimefanya wewe ukairisha mchezo, kwa sababu swala la kuvunjika kwa amani tarehe 7 kuelekea 8 siku ya mchezo, sisi kama timu yetu sisi halituhusu. Kama hao waliziwiliwa, wametaja kwenye barua yao wameziwiliwa na meneja wa uwanja, hiyo sisi kwetu haituhusu. Kwa sababu umetuahirishia mchezo, lazima tuna haki ya kujua kwamba umetuahirishia mchezo kwa sababu zipi, si ndio? Kwa hiyo bodi ya ligi walikurupuka kupanga ule mchezo kwa sababu walikuwa wanajua na lao lilikuwa moja pamoja na watu wa Simba kwamba unaupanga huu mchezo. Yaani pale ulikuwa unataka kufanyika wizi sasa. Yaani panga huu mchezo, tunajua hao watu hawatakuja, na kwa kuwa hawatakuja, ule ubaya ubora tuliodhamiria tutakwenda kuufanya. Wasipokuja tutachukua pointi 3 tutawapa Simba. Na wakati unajua kabisa huyu naye ni mwamba kama mwamba mwenzio, sisi wenyewe miamba, wewe utachukua pointi 3 unazipeleka wapi? Kwa hiyo kutupokonya sisi pointi 3 ikawa ni ngumu. Huwezi kupanga tarehe 15 mchezo ikiwa bado hujakaa na Dar es Salaam Young Africans mkazungumza. Kwa unaweza ukaona kulikuwa hakuna maelewano baina ya Yanga na viongozi wa bodi ya ligi pamoja na TFF. Wewe unapangaje mchezo afu akacheze nani? Ikiwa mimi ndo mwenyeji, mimi ndo natakiwa nichague labda ninapeleka timu sehemu fulani. Wewe unajitokeza kwamba umepanga mchezo. Nani anakuja kucheza? Anaileta timu hapo ni nani?
Kwa tarehe 25 malalamiko ambayo Yanga mlipeleka bodi ya ligi ama TFF yamefanyiwa kazi mpaka mkakubali tarehe 25 kupeleka timu uwanjani.
Hili nataka kwanza nikuweke sawa. Mara baada ya kutoka, baada ya kuwa viongozi wa Yanga wameitwa na bodi ya ligi kwa ajili ya kutafuta mwafaka wa dabi, ikiwa tayari wameshaipanga. Kumbuka walikuwa wameshapanga tarehe. Wao walitakiwa kukaa tu nyumbani kusubiri tarehe, lakini baadaye wakaona kuna haja, tarehe zinakwenda, hawa watu hatujakaa nao chini, wao ndo wana haki, sisi tunaweza tukavurunga. Wakaamua kukutana na viongozi wa Yanga kabla ya tarehe 15 kwenda kuangalia ni namna gani wanaweza kaliweka sawa jambo. Wakati wanakwenda kuliweka sawa jambo, hakukuwa na mwafaka pale. Baada ya kutoka pale, vikao vilikuwa ni vingi ambavyo wewe pengine unakuwa hujui. Wale watu walikaa kikao wakaanza kutia maneno, bana imekuwaje? Bana watu wanasema 1 2 3, msimamo wao ni ule ule. Sasa yule anayeambiwa, anayepelekewa mrejesho ambaye ni kiongozi wao, anasema wamesemaje? Wanasema mwambie huyo mtu aende akawaambia wananchi kwamba nataka mcheze wenye timu yao. Hivyo mimi wananijua au wananisikia? Sasa sikiliza, nenda kasimamia mchezo ule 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 ule, usiahirishe mchezo, tafuta waamuzi, kila kitu panga, twende. Wajinga kabisa, mimi nataka niwashushe daraja, madaraja yote nawashusha. Si wamesema hapa hawachezi? Si wamesema hawachezi tarehe 15? Sasa sio tarehe 15 tu, si wamesema hawachezi mpaka Mbeya kote huko, nawapiga pointi 3 na wapokonya na washusha madaraja matatu. Sababu usipocheza michezo mitatu umeshushwa madaraja kama mawili hivi. Umeelewa kwamba nawashusha daraja.
Hayo maneno yalikuwa yanatolewa na nani?
Sasa tulia wewe, mule mule ndani katika vikao vyao unapopanga kuiangamiza Dar es Salaam Young Africans, mule mule watu wakainua mkonga, wewe umesikia kuna 1 2 3.
Kuna watu walikuwepo.
Ah, kweli tulia, twende kwenye makablasha. Tumekubaliana milioni 200 bingwa, msimu ulioisha hatujapewa hata 100. Sasa tunalianzisha hapa hapa. Wewe si mjeuri unajifanya kiongozi? Sasa hapa hapa basi likaanzishwa, semaji akalipua. Pale pale, jicho likaanza kumtoka.
Hayo maneno unayotoka kuyasema yalisemwa na nani ndani ya kikao ambacho sisi wote tulikuwa tujue?
Tulia, hizo ni kodi, siwezi kukupa.
Ndio.
Nikikupa hapa unaweza ukashangaa watu tunaenda jela huko kama kina malaika wa Simba wale.
Ndio.
Hizo nakupa ukazifanyia uchunguzi. Kwa akasema Yesu anajifanya mjanja, yaani yeye anataka pambane na Yanga. Yaani huyo kiongozi pale anataka pambane na Yanga eti. Yanga ambayo inakudai madeni ko, unataka ukapambane nayo. Akaambia subiri, huyu tunampa pigo moja tu. Ngumi moja ya mandonga mtu kazi ile pale. Umeelewa?
Ndio.
Pelesu pelesu. Akapigwa pelesu pelesu moja, watu hao hapo. Bana wewe na hii hapa tena ya huko Zanzibar. Nayo pia hatuchezi. Mpaka tulipe hela yetu. Kichwa kinaanza kuwaka. Wakiangalia hivi pale kwenye makablasha ya email pale, Mjadala ulikuwa mkubwa kutaka ile milioni 200 na watu wamekubali tutatoa milioni 200. Alafu kwenye email na ushahidi upo, kiangalia ushahidi upo, kila kitu kipo. Kweli miamba wanadaiwa. Na wewe ambaye umejifanya kuivimbia Yanga, wewe ndio unaisimamia jambo lote, na wewe ndio unaitakiwa upelekwe jela kwa sababu unadaiwa toka miaka hiyo, na mpaka sasa hivi wanaendelea kukulea kwenye madeni yao, ila waliamua kukaushia tu kwa sababu familia. Mwisho wa siku akaona ngoma imekaa hapa, anaanza kutafuta huruma kwa watu. Mwisho wa siku bana, Mungu si Asumani, siku zote palipo na mama hapaharibiki jambo. Mama atasikiliza Doto na Kulwa wanagombana huko, lakini mwisho wa siku huruma inaingia. Mama pia ameona kwamba Watanzania tumepiga kelele sana kuhusu mpira. Kumbuka mama ni namba moja sana kwenye swala la mpira. Wewe unaelewa. Amekuwa msaada mkubwa sana, anatoa fedha zake kwenye mambo ya magoli, manini. Sawa? Ameingilia kati kama sehemu ya ushauri.
Hauoni hilo swala la kuingilia kati, tunarudi kwenye falsafa za FIFA kuzuia serikali kuingilia masuala ya mpira.
Hiyo sio serikali iliyoingilia.
Ni nani aliingilia?
Nimekwambia mama amekaa na hii familia ya hawa watoto wanaogombana kuwashauri na kutafuta suluhu katika hilo. Kumbuka wenye maamuzi hapa walikuwa ni watu watatu. Yanga na Simba wakubaliane, alafu baba yao aamuru. Sawa? Kwa sababu ni mgogoro huu. Tayari amewashauri, hakuna anayejua kwamba walikwenda kuzungumza nini, na hakuna amri iliyotoka moja kwa moja. Wewe umesikia mama amesema kitu? Nani aliyemsikia mama anasema wamekaa wakazungumza hivi na hivi? Hakuna. Wametoka pale wote, ahlan wa sahlan, baba weka timu uwanjani. Wamefanyaje? Umenielewa?
Imetoka taarifa kwamba mechi itachezwa tarehe 25.
Kuna tangazo ngoja kwanza. Taarifa zilizotoka
Tunayo taratibu. Taarifa nasema mechi itachezwa tarehe 25 baada ya kikao ambacho wamekutana viongozi wa Simba, Yanga na Mheshimiwa Rais. Baada ya hapo Yanga wakaposti taarifa pia kwamba tarehe 25 mechi itapigwa. Simba wamekaa kimya na umetoka kusema wamekutana kikao. Ukimya wao ndio haswa tunataka kujua, je, watapeleka timu uwanjani ama watakubaliana na mashabiki wao ambao wameanza kuimba kwenye mitandao ya kijamii kwamba tarehe 25 hakuna mchezo huo?
Kwanza nataka nikusawazishe kwenye eneo moja. Mtu yoyote ambaye ni mwanamichezo, haijalishi uko kwenye position gani ya serikali au nje ya serikali, kama una uwezo wa kushauri jambo kwenye engo ya mpira na likaenda, haukatazwi. Kwa nini useme serikali kuingilia na kwa nini usiseme serikali kutoa hela kuwapa vilabu vyetu kwenye michezo? Mama anatoa hela, kwa nini siwepo sheria ya kumkataza mama asitoe hela kuvipa hivi vilabu kwamba atakuwa anaingilia kwenye engo ya mpira? Sio kweli. Mama amewashauri na amekaa nao chini, wamezungumza.
Kwa hizo ni propaganda ambazo hazina msingi wowote.
Hata ukiangalia kwenye swala la ile taarifa kwa umma, haikusema mara baada ya vikao hivi na hivi na hivi, hapana. Wametoa tu taarifa kwamba mchezo namba fulani na fulani, huu mchezo umepangwa kutumika tarehe fulani. Kwa hiyo yani kama inavyoeleza tu taarifa kwa umma. Baada ya hapo hakuna malalamiko ya kiongozi yoyote. Mimi niwapongeze sana viongozi wa Simba. Kwa nini? Viongozi wa Simba wanajua utaratibu wetu wa Simba na Yanga. Simba na Yanga, mimi kama ni mwenyeji siwezi kukupiga promo wewe. Umeelewa? Yanga, Simba ni mwenyeji, huwa unamuona Yanga anaongea?
Hapana.
Haongei kitu chochote. Kwa hiyo ukimya wa viongozi wa Simba ni sahihi tu. Ni sahihi tu.
Kwa hiyo haya maneno ya mashabiki wao,
Hawa ni maneno ya mashabiki waoga tu. Mashabiki ambao wanatamani kuona Simba alikuwa anachukua pointi za mezani. Huwezi kuchukua pointi za mezani hujakutana na Pacome Zouzoua.
kwa hiyo mechi ipo kama kawaida.
Yaani daktari Khalid Aucho pasi miamala hujakutana naye. Hatujaona zile pasi za Pacome Zouzoua za kupiga zile pale nini tunaita nini zile pale. Na pasi moja kuna mipira fulani huwa inapigwa fulani hivi kama mtu amepiga kofi ile kevu fulani hivi, umeelewa? Haujaona zile zinapigwa, umeelewa? Kuna nyingine ile inaitwaje ile, kuna outer pasi, umeelewa bwana?
Au pasi hatujaziona.
Bana hatari. Hujaona hivyo vitu, wewe unataka uchukue ubingwa wa mezani.
Kwa hiyo mechi ipo kama kawaida.
Mechi ipo kama kawaida, na tumewaambia kama mna mpango wa siri wa mashabiki, sababu nimesikia mashabiki wanasema viongozi watakaopeleka timu uwanjani tutadili nao.
Basi.
Wewe unataka wafanye nini? Mngedili na wale ambao walishindwa kuwasimamieni vyema na kuwa mkawaruhusu watu ambao wameshindwa. Unajua nikwambie kitu, hizi timu zetu hakuna safari bila wazee, unalielewa hilo? Dar es Salaam Young Africans wamewapa thamani sana wazee wao. Wale wazee wanaishi vizuri, wamepewa thamani, wanapatikana klabuni.
Timu inakotaka kwenda hivi, wazee wanatia neno lao na linasikilizwa, wanaishi. Sio, umeelewa? Lakini upande wa pili wazee waliwaondoa hata kwenye katiba hawapo. Sawa? Lini utafanikiwa safari bila wazee? Hilo ni jambo la kwanza. Umeelewa? Jambo la pili, wewe unatakiwa uhoji vitu vya msingi. CAF imesema watu wanatakiwa waende wakashiriki uchaguzi kumpata kiongozi atakayesimamia vilabu vyote, si ndio? Unatakiwa umpeleke mwenye timu aende kule Morocco akashiriki kupiga kura. Unamtoa mtu ambaye sio kiongozi, anatoka hapa try again, anakwenda kule kwenye uchaguzi, alafu CAF anaangalia, bana we nani? Mimi try again. Ah, we pale Simba we ni nani? Ah, mimi nipo kwenye bodi ya ligi, nani bodi ya kamati sijui bodi ya klabu sijui nini. Hapana. Wewe bwana, sisi tulikuwa tunamtaka mwenye timu mwenyewe, mwenyekiti ambaye takiwa kwenda kule ni nani? Mangungu ndio alitakiwa kwenda kule. Lakini Mangungu kaa hapo, huna hadhi ya kupanda ndege kwenda kule. Goma limeishia hapo. Sasa nini, hivi ni vitu vya msingi vya kuhoji. Kitu kingine cha msingi ambacho unatakiwa kuhoji, hivi vilabu matajiri wanakuja kwa sababu vina watu, rasilimali watu.
Watu.
Wewe umekuja kwenye timu, badala ufungue milango ya rasilimali watu, hela ingie kwenye mfuko wa klabu, unaenda kufunga. Mara ya mwisho 2018 hakuna ruhusa ya kuingiza mwanachama hata huyu hata mmoja.
Mmoja.
Wewe huoni wivu ku Dar es Salaam Africans? Ikifika mwisho wa mwaka, mapato na matumizi, siku tunakopeleka vikombe vyetu pale, engineer amekaa na viongozi wote wa Yanga, wakina Ibrahim Samuel, wakina Arafati, wakina Ngai, wote wamekaa. Anapita mwanadada na kikombe cha kwanza kama upepo, mrembo kweli Tanzania nzima hii, anapita na ile ngao ya jamii. Huyu anajimwaga mwaga na nyimbo ya Yanga ile pale inapigwa, anafika pale anatenga kile kikombe pap, anaondoka. Anakuja mlimbwende mwingine kutoka Dar es Salaam Africans, anakuja pale anajimwaga mwaga na kikombe kingine, eh bwana, kikombe cha kutoka nani huko Zanzibar kile, anakuja nacho na kibwaga bwaga mpaka pale pap. Anakuja mrembo mwingine tena mlimbwende, anakuja na kikombe kingine hicho hapo, cha CRDB Federation. No, anakuja na kikombe kingine huyo mlimbwende cha Toyota, anapita nacho pale mlimbwende anakiweka pale. Anakuja mwingine na kikombe mlimbwende, anakuja na kikombe cha bwana cha CRDB Federation. Anakuja mwingine sasa mama lao, anakuja na kikombe cha NBC, anafika na kibwaga pap.
Wala
Mafanikio hayo. Alafu pale mwisho pale wanamaliza na kusema jamani, mapato tuliyoyakusanya ya wanachama ambao wamelipa ada zao na wanachama wapya ni 988,800. Milioni mia ngapi hizo?
Tumemaliza. 900.
900,000 sitini na mia ngapi ngapi?
Ndio.
Weka waulize wenzako huko toka 2018 hamna hata mmoja. Hao kina Kisugu wote kina Mandala hawana hata kadi za wanachama, wapiga kelele tu.
Bwana, shukrani sana bwana.
Asante sana.
Shukrani sana kwa time yako.